Tarehe 12 Juni mnamo mwaka 1963 katika jimbo la Ondo nchini Nigeria kuliibuka mwanga katika imani. Siku hii itabaki kukumbukwa kwa ulimwengu kutokana na kuzaliwa mtoto wa kiume, mtoto aliyepewa jina la Temitope Balogun Joshua ama TB Joshua kama wengi wanavyomtambua kwa jina hilo. Inawezekana tarehe ile ya 12 ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa mama yake TB Joshua. Kulingana na mtandao wa kanisa lake la The Synagogue Church of All Nations, SCOAN, Joshua alikuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake, tofauti na miezi 9 ya kawaida kwa mwanadamu. Lakini inawezekana ilikuwa ni mwanzo wake wa huduma za kiroho. TB Joshua anatajwa kuwa mchungaji na nabii kutoka nchi ya Nigeria ambaye hujulikana kwa kusaidia watu kwenye matatizo mbalimbali kwa njia mbalimbali, zikiwemo njia za maombezi ya papo kwa papo na maombezi kwa njia ya televisheni. TB Joshua alipata elimu yake ya awali katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglican, Ikare Akoko, Nigeria mwaka 1971 hadi 1977, lakini aliacha shule baada ya mwaka mmoja na kufanya kazi katika shamba moja la kuku. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kutokana na alivyokuwa akiipenda Biblia na uwezo wa kutabiri matukio yaliyofanyika katika jamii yake. Yote hayo ni kutokana na mtandao wa SCOAN. Alianzisha kanisa la The Synagogue Church of All Nations, SCOAN, mnamo mwaka 1987. Alikuwa na waumini wachache kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kimataifa. Kanisa hilo pia ni shirika la Kikristo linaloendesha kituo cha televisheni kiitwacho Emmanuel TV kilichopo katika mji wa Lagos nchini Nigeria. Mwaka 2009, TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda ya My People FC ikiwa ni katika juhudi za kuwasaidia vijana. Timu hiyo ilitoa wachezaji wawili wa timu ya taifa ya chini ya miaka 17 ya Nigeria ambao ni Sani Emmanuel na Ogenyi Onazi, na walikuwemo kwenye kikosi cha Nigeria Golden cha mwaka 2009 kwenye kombe la dunia la wachezaji chini ya umri wa miaka 17, na ana wachezaji watatu wanaocheza Sweden. Novemba 3 ya mwaka 2015, mhubiri huyo mashuhuri alitua katika ardhi ya Tanzania na kulakiwa na aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kama kuonesha heshima na utii alivua viatu na kutembea akiwa kavalia soksi tu kwenye jumba la Ikulu.
Thank you for coming. Press, Education, Deputy Private Secretary, State House Comptroller, Deputy Private Secretary, Advisor Political Affairs, Advisor Political Affairs. This is the law guy. This is the chronicler, and these are the staffers. Thank you for coming.
Kulingana na jarida la Forbes la Marekani linaloangazia zaidi mambo ya biashara, uwekezaji, teknolojia, ujasiriamali, uongozi na mitindo ya maisha, TB Joshua anatajwa kuwa ni mhubiri wa tatu tajiri nchini Nigeria akiwa na thamani ya dola milioni 15. Kwa mshangao mkubwa, alfajiri ya Juni 6 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zilitapakaa fununu za kifo cha mhubiri huyo nguli, na kisha masaa 4 baadaye zikachapishwa rasmi katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni siku 6 tu zikisalia kabla ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, ambapo huenda angetimiza miaka 58. Kifo hicho kilikuja baada tu ya kutoka kufanya huduma kanisani kwake. Habari za kifo cha TB Joshua zimewashangaza wengi, si tu kwa Nigeria bali mataifa mbalimbali. Kanisa lake la sinagogi la kimataifa yote SCOAN, ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo, lilithibitisha pia habari za kuhuzunisha za kifo chake Jumapili alfajiri, likisema mhubiri TB Joshua anaacha sifa za huduma na kujitolea kwa ufalme wa Mungu ambao utaendelea kuwepo kwa vizazi vijavyo. TB Joshua amewahi kupewa tuzo mbalimbali za heshima kama ile ya Officer of the Order of the Federal Republic OFR ambayo alipewa na serikali ya Nigeria mwaka 2008. Aliwahi pia kupigiwa kura na watu waongeao lugha ya Kiyoruba na kutangazwa na chombo cha habari cha jamii ya Kiyoruba kuwa mtu pekee wa karne. Amewahi kuandikwa pia na magazeti ya jamii za Kiafrika na New African Magazine.
Kuwa mmojawapo kati ya watu 50 wenye kuvuta hisia za watu au watu wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika. Mhubiri TB Joshua ni raia wa Nigeria, kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la SCOAN ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV jijini Lagos, kusini mwa Nigeria. Amevipigana vita vilivyo salama na amerudi kwa Baba. Na haya ni maneno yake wakati akielekea kusherehekea siku yake ya kuzaliwa Juni 12 kama angefika.
Viewers all over the world, June 12 is around the corner. As you know, I'm a man of people. So, the wound of one is the wound of all. As things stand, you may have realized it will not be easy for me to celebrate my birthday under the present circumstances. Some of the people who want to come are troubled by the situation all over the world. We see their fear and their worry. I feel their pain. I feel their worry. Therefore, let us dedicate this day to prayer and fasting. Don't forget the needy. By the grace of God, more birthdays are ahead. God bless you. Emmanuel, Jesus is Lord. Happy birthday.